Shoga yangu, yule mganga kiboko. Yule mganga anaweza mama. Yule mganga.
Mbona unaniweka roho juu juu? Hebu kwanza nipashe basi au huo ubuyu. Yaani maana sikuelewi, yaani unanichanganya.
Dawa ishafanya kazi.
Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora.
Wewe. Sasa mbona umekaa tu? Umeshamaliza kudeki. Chukua hela nenda sokoni.
Sasa mke wangu, sokoni sinaenda Latifa.
Kwani mimi nimekwambiaje? Huyu Latifa leo sitaki afanye kazi yoyote ile. Sijui kama umenielewa. Chukua hela nenda sokoni. Unaniangalia? Hujanisikia?
Sawa, nimekuelewa mke wangu, naenda.
Sasa hivi. Amka basi.
Kwenye maisha kuna mambo mengi, yapo mazuri na mabaya. Kwenye maisha kuna vitu vingi, wapo wazuri na wabaya. Moyo umekosa amani, hadi umeshikwa na ghadhabu. Nilikotoka tabu, nilikofika tabu.
Wewe. Aya, unaenda wapi? Nakuuliza unaenda wapi?
Maana naenda hapo kijiweni mara moja. Sichelewi, sasa hivi narudi.
Kijiweni kwenda kufanya nini? Kijiweni kwenda kufanya nini? Na kati mjomba wako akwambia hivi kaenda dukani akirudi akukute humu ndani. Wewe unaenda wapi sasa hizi? Unaenda wapi sasa hizi? Hivi unataka sisi tuseme na nini ili usikie? Eh? Unataka tuongee na nini ili uelewe mtoto wewe? Kwani ubongo wako unafanya kazi gani usitaka kuelewa ubongo wewe usiambua kitu mtoto kaelewa wewe? Unataka tusemeje sisi? Au unataka unipandishe sukari mimi mama yako? Nakuuliza wewe. Haya ndani. Na ukijiona umetoka hapa umeondoka, mimi sio mama yako mdogo na hapo usikanyage. Mwangalie, watu wale nipige mikofi eh? Ai.
Ulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwanza koranga mtani yuko timu ya vijora. Kajunga timu ya vijora, amekuwa wa vijora.
Familia. Vipi lakini kama
Salama.
Fresh. Da, kama bahati kwa kuta. Vipi sasa kuhusu mpango wetu, maana nimeona kimya sana.
Ndugu yetu, labda sisi tukueleze kitu kilichonkawepo. Unajua sisi tunachonkahofia si cha kwanza wageni mjini hapa. Si ndio mara yetu ya kwanza kuja Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo tunaujua unasifika sifa zake. Wewe si kama tulivyokueleza tukuelewi sawa, umetupa mchongo wa pesa. Lakini tunachonkakihofia sisi, mimi na mwenzangu huyu, tusije kuaibika. Sababu wewe hapo nsela. Mwisho ukatunyenga nyenga, kumbe mnataka mtubake au mtukalawile. Usikute una kikundi cha wenzako huko. Unataka utunyengenyenge sisi, utuambie kuna dili la pesa, mwisho wa siku mkatupeleke huko. Inakuwa fedha ya sisi tumebakwa. Taarifa zifike kijijini tunako nkaishi tuliko nkatoka Tunduru huko. Kwamba Kamevunda na Nukta wamebakwa mjini Dar es Salaam huko kweli.
Karibu.
Sio karibia.
Vipi, leo hujaenda shule?
Leo sijaenda shule, najisikia vibaya.
Shida nini sasa?
Najisikia tu vibaya. Hata hivyo mama nyumbani ametoka. Kwa hiyo nimemwaga naenda kwa rafiki yangu, ndio maana nimekuja kwako.
Pole. Kwa hiyo mpaka baadaye baadaye hivi unaweza ukawa sawa.
Hamna bana, mimi naumwa mwenzio.
Alafu ni bora ulipofika, kwa sababu nilikuwa nimepanga nisubiri ule muda ambao mtakuwa mnarudi shule nije kukupitia pale nyumbani, kwa sababu niliongea na Dr. Hashim, alinieleza kuwa leo ni zamu yake pale zahanati. Kwa hiyo ni bora ulivyofika, tupike hapo chakula cha mchana, tukishakula tuelekee huko zahanati tukaweke hivyo vijiti.
Sawa.
Inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo kama kweli wewe unaona mchongo wa pesa na unaona pesa ipo kweli, kwa ukweli wa Mwenyezi Mungu na kumuogopa, masufuria tuweke pembeni na macheni hayo, tuzungumzie Mwenyezi Mungu. Moyo wako amesha nkakutunuku kutupa sisi riziki. Basi mimi nikakae na mwenzangu huyu tuweze kujadiliana. Tukisha nkajadiliana, sisi tukuletee majibu kwamba bwana sisi tumesha nkazungumza, tumelizia, sababu hiyo si ya pesa hilo, na si hatukai mbali, tunakaa hapo, kuna nyumba fulani, kuna miembe pale mbele pale, ina geti fulani hivi limepauka pauka, ndio hapo hapo ndio tunapokaa sisi pale. Kuna jamaa fulani maarufu mwenye nyumba anamuita Songe muuza ndala, ana maduka ya ndala huko Kigamboni huko, ndio tuko pale.
Sisi point yetu ni ile ile. Yaani kama uko serious, sisi jambo tunaweza tukalifanya. Maana kama uko serious, afu tukalifanya hili jambo, masuala ya kufanywa kama anavyosema ndugu yangu Kalawilu hayo, tuende kwenye dili, afu dili limekuwa dirisha, tukaumbuka. Tunaenda nyumbani tunaanza kucheka. Ule ukubwa wetu ule tunaosifiwa wote unashuka. Sisi kitu hicho hatukitaki. Ila kama uko serious,
Karibu.
Asante dadangu. Samahani, babako nimemkuta?
Baba haujamkuta. Baba amesafiri. Ana wiki karibia ya pili hivi. Hayupo nyumbani.
Nilikuwa nataka nisaidie kwenye swala langu, hasa kwenye familia linazidi kuwa ngumu.
Ndio hivyo mzee amesafiri. Labda hapo uje Jumatano huko au uje tu uje. Labda ipo siku utabahatika kumkuta.
Sawa dadangu, asante.
Haya, karibu tena.
Shoga yangu, yule mganga kiboko. Yule mganga anaweza mama. Yule mganga
Mbona unaniweka roho juu juu? Hebu kwanza nipashe basi au huo ubuyu. Yaani maana sikuelewi, yaani unanichanganya.
Dawa ishafanya kazi.
Wacha.
Yaani nikikwambia leo nilivyomfanya yule mwanaume, si utamcheka?
Eh? Wewe Tima wewe. Usiniambie.
Hivi kwanza unione leo nilivyochachuka? Mama, yule bwana sasa hivi nisikoe, huyu hapa. Nisimwambie kitu, anaitika. Yaani alituma kazi tulidogo. Sasa leo nilichomfanya, nimemsema kama mtoto mdogo. Unajua kumsema? Nikaona haitoshi, nikalivuta mashavu. Nimelivuta, nimelifinyanga. Nikaona haitoshi, nikalitia na kibao.
Tima wewe.
Unajua kulia kali toto lidogo? Nikajiliza pale we. Kelele moja tu. Kelele!
Yaani naona kama vile takilambolambo shogangu. Mimi nilikwambia. Yaani yule mganga ni kiboko. Mimi mwenyewe naonaje kwanza? Mimi mwenyewe naishi maisha ya kisela.
Tunafanya.
Sikiliza msaliti wa Yesu. Mimi nipo serious ujue. Afu mimi mwenyewe na akili timamu. Sio mnaelewa? Naelewa kila ninachokifanya. Nimezaliwa tarehe 2 mwezi wa 2. Mpaka leo na umri wa miaka 21. Nimemaliza shule katika shule ya msingi Kiberege. Nimemaliza sekondari Kiberege sekondari. Sio mnanielewa? Hapo Kiberege sekondari nilikuwa na walimu wakuu watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Mohamed Mandika, wa pili akawa anaitwa Joseph Komba, wa tatu anaitwa Tugeligwe Fendi Sembwile. Kwa maana kinachofanya nakitambua na najitambua pia.
Siwezi nikaingiza nyie kingi wanangu, au sio?
Hiyo Chiberege siko Morogoro hiyo.
Morogoro pale unaingia Mikumi afu Mangula hivyo Kiberege hapo moja.
Chiberege. Sema watoto wa Morogoro wengi ndio wanakuaga muonekano wao hivyo, wauni wauni nini, ndio vibe wenyewe wanasema.
Wazee oi oi.
Sasa bwana wewe, sisi tukupasi. Sisi hatuna haja ya kujua mwalimu wako wa sekondari wala mwalimu aliyekufundisha mathematics. Sisi tunachokitaka kama kweli huo mchongo wa pesa, tupe muda. Mimi nikakae na mwenzangu hapa Kapimpo tukazungumuze, tukisha nikazungumuza sisi tutakupa mrejesho, tutakuja kuchukua majibu.
Labda mimi niwaambie wanangu, ili jambo lipo serious sana. Na kama mnavyojua kuwa pesa sio kama sigara kali, mbele inafanana na nyuma, nyuma kunafanana na mbele. Pesa inakuja dakika moja tu na ukikosa umeikosa mazima. Yaani ni kama uhai tu. Kwa hiyo mimi nawaomba wanangu, nasisitizia tena, nawaambia hivi na maana wanangu. Mimi nataka tutoke, mimi sipendi kama unavyokuwa hivyo mwanangu nini sasa sidharau hizo. Mimi nataka one time tuendeni kwa Madiba Sauzi, au sio? Kwa hiyo naombeni mfanyie chapu hilo jambo.
Sawa, sisi tutakutafuta.
Sina mtu, sina chochote, sina kibanda wala hoteli. Maisha yangu yananyoka sambamba. Yaani nyota yangu inang'aa. Shoga mimi hivi senti senti siishiwi. Wewe mwenyewe unanijua, kwenye chama mimi natoa. Hakuna kwa hiyo nimechelewesha. Yaani ule mganga kiboko, unaona wachezaji, sijui hao waimbaji wakubwa, akina Zuchu, watu wanatoka Marekani wanakuja kwa ule mbaba. Yaani ule mganga, Nilikwambia ile wakati. Wewe shoga yangu nakwambia huyu mwanaume wako sana anajifanya yeye kimbelembele sana, anajifanya yeye kidume, tutamnyosha. Sasa umekiona eh?
Shoga yangu, mimi naona tunachelewa. Yaani kwanza hili tulomfanyia fanyia hiki kidogo hiki, naona tulichelewa kufanya. Yaani sio hata nilikuwa wapi.
Yule mwanaume na bado. Yaani mara mwisho nataka umkalie kama ngoma. Yaani hapa mziki ndo kwanza tunaanza, sebeni hatujacheza. Yaani yule nataka umnyoshe. Yaani umweke hapa ile nyumba ile ibaki kuwa mali yako. Gari, sijui kila kitu vilivyobaki ndani. Umiliki wewe. Yaani yule nataka kuwe kama mtoto mdogo mjinga.
Kila kitu nataka kiwe hapa cha kwangu.
Unaniamini?
Mama, nashindwa kukuamini wewe sasa hivi.
Nilikuja mpaka bushi kukufata we mchumba, nikiamini kuna siku utakuja nitunza. Nilikuja mpaka bushi kukufata we mchumba, nikiamini kuna siku utakuja nitunza mama, kwa sababu nilikupenda sana. Unawe mama, mimi kwako ndo nyanga nyanga. Mapenzi hisia, nilikupenda.
Blaza, Mazaza kaniagiza. Amesema nenda pale gengeni, hamna mtu wa kumwachia. Anataka akafate mzigo.
Nikusii kitu kimoja mdogo wangu, hata wewe umri wako ni mdogo sana kwa sasa hivi. Ipo siku na hayo unayotumwa utakuja kutambua kwamba maisha ni nini, ila mimi nakusii sasa hivi katika maisha yako usiwe mtumwa, usikubali kubali tu kupelekeshwa ukiwa wewe unajitambua. Huna ubaya, si umetumwa, lakini it's not possible, hii haiwezekani. Mimi ni kweli Mazanza amenizoea sana na nilikuwa namfanyia kazi zake kule gengeni, naenda kufanya kazi, lakini sina masilahi yoyote ninayopata. Imagine mdogo wangu, ungekuwa wewe, kwa kuwa ni mdogo, hata nikikuuliza hapa nitakuwa nakuonea, lakini mimi nakufunza wewe maisha. Hata kama utafikia kusoma na kuendelea, iwe form 5 6 chuo, mdogo wangu, kuwa makini sana na maisha yako kuliko maisha ya mtu mwingine, maana ni tatizo.
Tifa, nadhani unakumbuka nilivyokuelekeza.
Ndiyo dada, nakumbuka.
Sawa. Pika chakula vizuri. Akirudi shemeji yako muandalie. Na akikuuliza chochote kuhusu mimi, naomba usimwambie.
Sawa dada, hamna shida.
Haya. Sasa shogangu,
Tuondoke maana ndo anapiga hapa.
Maisha nabadilisha watu, kwa makini marafiki mwana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwanza koranga mtani yuko timu ya vijora. Kajunga timu ya vijora, amekuwa wa vijora. Baby wangu wa vijora, amekuwa wa vijora. Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura. Mebadilika, oh, mebadilika mama we. Bila msaka mke wangu huyo sasa mchukue.